Mabadiliko ya nyakati na mpishano wa miaka, tunatakiwa wote, kila mmoja katika sekunde chache, hebu sema shukurani kwa Mungu kwa namna ambavyo amekuhifadhi, amekulinda, amelinda familia yako, amekuwezesha mengi, amekubariki mengi, na leo umesimama hapa mbele za Mungu katika maadhimisho hayo. Mwambie Bwana nakushukuru, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante kwa kibali hiki, mwambie Bwana asante kwa ajili ya upendeleo huu. Baba mwaminifu, katika jina la Yesu, siku hii ya leo, katika heshima kubwa na katika kunyenyekea kwingi Bwana, tuko katika uwepo wako Bwana, mioyo yetu inaleta sifa, mioyo yetu inaleta shukurani mbele zako Bwana. Si jambo dogo Bwana kwamba tumesafiri katika mwaka mzima, umetupa mengi, umetubariki mengi, mambo mengi ambayo hatukuwa nayo ulitupatia. Wengine hakuwa na watoto walikuwa sasa wanao, wengine walikuwa hawana ndoa wakati tunaanza mwaka, sasa wanazo. Wengine walikuwa hawana kazi, lakini jina lako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, naomba kila mmoja mahali alipo paza sauti za kumshangilia Bwana, ukisema amina, shangilia wewe Bwana. Mwaka breakthrough, mwaka wa kupanua mipaka katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Wakati Mungu akiniambia maneno hayo mwaka ile tarehe ya 15 Disemba, alikuwa akinieleza jinsi ambavyo kwa muda mrefu, kama nilivyosema mara ya kwanza, kwamba kuna wigo kama ulijengwa fence fulani kwenye ulimwengu wa roho, kiasi kwamba tukijitahidi uweze kusogea, uweze kutaka kufanikiwa, uweze kutaka kwenda umbali fulani, unaona kama unafika mahali fulani unagota, halafu kama kuna nguvu inakuzuia hautavuka hapa, utabaki ukizungukia humu humu. Mungu akaenda kunisisitiza kama ulioniambia mara ya kwanza kwamba sasa ile nguvu inavunjika katika jina la Yesu. Sasa mipaka itaongezeka. Mungu akanisemesha neno fulani ambalo nilipoendelea kulitafakari nikaona kama kuna kitu nahitaji kuendelea kusikia zaidi. Kwa nikaendelea kumuomba Mungu, lakini nimeshakamata pointi fulani. Ilipofika tarehe 19 tukiwa kwenye maombi jioni, Mungu akaniambia neno ambalo nilipolisikia likawa limekamilisha kile ambacho nilikuwa nakingoja kukisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilichokisikia Mungu alichoniambia niweze kubrandi au kuupa jina mwaka huu. Brandi ni jambo, wale wanaojua biashara wanajua brandi ni kitu gani. Brandi inaamua sura halisi ya hiyo biashara itakavyokuwa. Tamko linalotamka lina brandi utendaji wa Mungu na mtembeo wa Mungu kwa hili kanisa na wote ambao tumeconnect pamoja katika maombi yale na ujumbe huu kwa mwaka wa 2025. Naomba nisome andiko hili ndio nitamke. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14 mpaka 17. Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana Lutu, inua sasa macho yako katazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na mashariki na magharibi, maana nchi yote ulionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Mstari wa 17, ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Kwa hiyo kutokana na maandiko hayo na yale Mungu aliyonisemesha na mimi katika hizo siku mbili, yaani tarehe 15 na tarehe 19, naomba sasa nitangaze brandi Ya mwaka 2025 kwa kanisa hili na wote walio connect, kwamba mwaka wa 2025 ni mwaka wa upenyo na kupanua mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba niseme kwa jamii. Sasa hivi kuna mambo katika jamii zetu tusingependa yatajwe kwenye historia yetu. Tungependa ikiwezekana kinyume chake ndio kitajwe. Sasa hivi ni jambo sasa tunataka kama masikio kulizoea kwamba watu sasa wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Limeanza kwa kama jambo la maendeleo, limeanza kwa jambo la haki za binadamu, na wengine wanahitaji katika sura ya haki za binadamu, lakini hiyo ni historia. Kuna watu walilifanya miaka ya zamani bila kujua kwamba ni historia. Walikuwa wanaishi kwenye nchi moja inaitwa Sodoma na Gomora, miji fulani inaitwa Sodoma na Gomora. Walifanya hivi tunaloliongea sasa, ulawiti, ushoga na vyote. Wakati wanalifanya hawakuwa wanajua kuna miaka itakuja itatajwa kama historia.
Mimi kwanza kwa nafasi yangu mimi ni mzee wa kanisa katika kanisa hili, lakini pia ni kiongozi wa maadili ndani ya kanisa. Mimi ndiye msimamizi wa maadili ya kanisa ndani ya kanisa, kwa maana ya wazee, vijana na wamama kwa ujumla. Na kwa umri unaoniona ni mtu ambaye nimekuwa na miaka mingi, nimeona mengi, nimeona jinsi ambavyo maadili yalikuwa na sasa yanavyoendelea kuwa yanashuka. Lakini ninachoweza kusema, na mara nyingi nasema watoto maadili yameshuka, lakini hata sisi wazazi tuna mchango wa kuharibu maadili ya watoto wetu, kwa sababu inafikia mahala unagundua hata mtoto akikosea mzazi hana uwezo wa kumkemea. Kwa hiyo mtoto anaweza akaishi akifanya anavyotaka, lakini wazazi ni kama tunawaogopa, na hivyo kwamba watoto wamekuwa na nguvu wakati mwingine zaidi ya wazazi, kwa sababu hatupati nafasi au ile nidhamu ambayo kwayo tulilelewa na kukemea watoto.
2025. Lakini tunapokuja nyumbani mwa Bwana ndiko ambapo wapo watumishi wa Mungu kutupa maongozo, maelekezo na nini tunapaswa kufanya ili kwamba tukaishi maisha ya utauwa ya kupendeza Mungu, lakini kupendeza hata jamii, tukianza katika familia zetu, jamii nzima. Na leo hii nimeona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu ambaye atuhudumia ya leo, ambaye ni Baba Askofu kiongozi wa kanisa hili la Gilgal Christian Ministry International, jinsi ambavyo ameanza kwa kutoa maelekezo ambayo kwa hakika yanaendana vizuri sana na hata maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ya kwamba ya mambo ambayo sisi kama jamii ya Kitanzania hayatustahili na hatuko tayari kuendana nayo.
Na leo tumekuwa na ibada ambayo ya kupokea mwaka, na mtumishi wa Mungu amesema mambo ambayo tunatakiwa kuyaacha kama Watanzania, lakini kama kanisa kwa ajili ya kulinda vizazi vyetu. Kuna haya mambo yaliyotokea ya Sodoma na Gomora, mpaka Mungu akateketeza Sodoma na Gomora kwa sababu ya uasi, watu kulawitiana na mambo mengine kadhaa ambayo sasa pia yanaanza kutokea katika dunia hii. Kwa hiyo sisi kama wanakanisa ni jukumu letu kuomba na kuwafunza vijana wetu ambao sasa wanachipukia kwa ajili ya kuacha hayo mambo, kwa sababu pia Mungu anatoa adhabu katika hivyo vitu. Nasi wazazi ambao tunaendelea na kuzaa tena tunatakiwa tuwakemee, na hatimaye nchi hii ya Tanzania na dunia nzima waweze kuelewa kwamba kanisa lilisimama na jambo hili likaacha kutokea.